Lakini kikanuni, taratibu, ana qualify kabisa kucheza mchezo huu.
Ali Damaro, kabla ya mchezo wa leo kuna baadhi ya maneno nafikiri hata wewe uliyaona.
Baadhi ya maneno Farahani hajui mpira bana. Farahani sometimes sio inakuwaje naye wakati mwingine. Kuna wakati unajua zaita zauya eh.
Unahisi leo amemjibu ipasavyo?
Hamna, Damaro hawezi kumjibu Farahani, ni mtu mdogo sana mno kwenye mpira. Yaani Damaro aingie kucheza na Al Ahly amjibu Farahani, ni mtu mdogo mno. Hii ni kiwango chake cha kawaida na lazima tufahamu. Damaro ameingia dirisha hili dogo, ana session chache uwanja wa mazoezi na wenzake. Kwa hivyo anavyocheza bado anaendelea kujitafuta kuingia kwenye chemistry nzima ya timu. Kwa hiyo tunampongeza na tunaamini ana nafasi ya kuimprove zaidi, kuendelea kuimarisha eneo la kiungo la ulinzi.
Bwana, sisi tulikuwa tunaongea na Waarabu pale wa Ahli. Tukawauliza katika vita ya FAR Rabat na Young Africans nani mnatamani apite? Wakasema wanatamani kumuona Young Africans. Tukamuuliza kwa nini? Wakasema wana timu nzuri. Mwenyekiti, wewe unaunga mkono hicho jamaa walichokisema?
Wao unajua Waarabu si unajua wanapigishana shoti au sisi tunawaelewa, lakini muhimu sisi focus yetu ni mechi ya Morocco, ni mechi ya maamuzi. Mechi ya Morocco kila tokeo lina hatima yake. Ukipata sare ina hatima yake, ukipoteza kwa idadi kubwa ya magoli ina hatima yake, ukishinda ina hatima yake. Kwa mechi ya FAR Rabat ina kila result, mechi dakika 90 inamalizika. Yaani pia mechi imeisha, unachokipata kina hatima ya kundi lako. Kifungwa goli zaidi ya mbili tatu, tayari kuna hatima nyingine kwenye kundi lako. Ukifungwa goli moja kuna hatima nyingine. Ukipata sare kuna hatima nyingine. Ukishinda kuna hatima nyingine. Kwa hiyo ni mechi muhimu kweli kweli.
Kwenye mahesabu yenu mnatazamia nini sasa katika mchezo
Sisi tuna mechi mbili na hiyo mechi tunakwenda kupambana kupata matokeo mazuri. Tukishinda alhamdulillah, tukipata sare alhamdulillah, sababu tutakuwa na mechi ya mwisho nyumbani. Lakini mechi ya FAR Rabat ndio kama fainali kwetu pale Morocco.
Lakini wana mechi wao kwa wao FAR Rabat na JS Kabylie. Nyinyi dua zenu vipi?
Sasa kwenye kundi letu ukianza mambo ya dua unachelewa. Unatakiwa upige hesabu zako. Wao watajua wenyewe.
Kwa hapa ni kucheza na mahesabu.
Yaani wao leo hata wakifungana vipi bado mechi yetu itakuwa muhimu ya FAR Rabat.
Ali kocha alimtoa Okelo akaingia Izra, akimaanisha kutaka hata hiyo alama moja. Na uhakika gani kwamba wapinzani wenu hawawezi kupata alama mbele ya Ahly?
No, ali switch sio kuja kudefend. Alicheza na back 3 akamleta Pacome kucheza na Dube katikati. Kwa ni 3-5-2 ambao ni offensive pia system wakati mwingine. Kwa hiyo imeshindikana kwenye hesabu hizo, tumepata alama moja. Hao FAR Rabat wana mechi ya mwisho na Ahly watakuwa Misri, lakini wao wanaweza wakaenda Misri wakawa wamesha qualify kama wanafunga si goli nyingi kwenye uwanja wao nyumbani. Unaona kabisa mechi ya Morocco ni mechi ya kimahesabu kidogo, very tricky. Lazima tuende kwa akili kubwa, kwa tahadhari kubwa ili tuweze kuwa na uhai kwenye mechi ya mwisho kwa nyumbani.
Nyinyi kama taifa leo mmefanikiwa kupata pointi moja. Kesho kuna mashindano timu nyingine. Unawatakia heri lolote?
Hamna nimtakia heri, mimi niache.